Mwingine ni pasta wetu. Kwa hiyo endelea kuwa tayari kupata kitu katika moyo wako na kitu ambacho kitakusaidia kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mungu na kujiandaa kwa ajili ya marejeo yake. Tuombe Mungu. Karibuni. Na waona mnatembea taratibu, ila nimewaita muda mrefu. Jitahidini kutembea kama mamaster guide mafunzoni.
Amka na vyote vikawa. Siku ya saba kaumba Sabato, kaibariki na kuitakasa. Uumbaji wake Mungu wa ajabu, alitamka na vyote vikawa. Siku ya saba kaumba Sabato, kaibariki na kuitakasa. Tunapomsifu Mungu muumbaji wetu, kwa zaka zetu pia na sadaka, twauamini uumbaji wake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Tunapomsifu Mungu muumbaji wetu, kwa zaka zetu pia na sadaka, twauamini uumbaji wake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Wengi wameukataa uumbaji, wamesimamisha siku nyingine, waikataa kafara ya Yesu aliyoitoa pale Kalvari. Wengi wameukataa uumbaji, wamesimamisha siku nyingine, waikataa kafara ya Yesu aliyoitoa pale Kalvari. Tunapomsifu Mungu muumbaji wetu, kwa zaka zetu pia na sadaka, twauamini uumbaji wake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Tunapomsifu Mungu muumbaji wetu, kwa zaka zetu pia na sadaka, twauamini uumbaji wake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ni wakati tena wa kuendelea kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, na kipindi hiki ni kipindi cha ibada. Basi nitawasihi Wote tuweze kusimama. Na kabla ya kusimama nitampatia nafasi mtu wa maandiko matakatifu aweze kutusomea fungu la maandiko matakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wasihi tuweze kusikiliza fungu la maandiko matakatifu, nalo linatoka katika Zaburi 62 na ule mstari wa 8. Linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni wakati wa kuweza kufungua ibada yetu. Lakini kabla ya kufungua ibada yetu nitatoa utambulisho. Aliyetuletea maandiko matakatifu anaitwa Michael kutoka kanisa la Isanja Mdugu. Lakini pia pastor atakayesimama anaitwa Musa Surila. Na mimi mwenyekiti wa leo ninaitwa Mikael Tagala. Basi wote tuweze kusimama na ule wimbo wa namba 69. Lakini ambao wanatuwakilisha kila kwaya, nadhani wanatoka watu wawili wawili, waweze kufika hapa mbele na hatimaye waweze kutuongoza. Fanye haraka.
Niombe wale praise team ambao tulijifunza ule wimbo waje. Wimbo 69, vitabu vikubwa 325. Cha kutumaini sina ila damu. Tuimbe.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Tupige magoti tuombe.
Basi tuombe. Utukuzwe Baba, mfalme wa amani, muumba wa mbingu na nchi. Tunatoa shukrani kwa ulinzi wema wako uliotulinda tangia mwanzo wa kambi hili. Jina lako itukuzwe. Angalie Baba, twaja mbele zako tukisujudia. Baba, tumepiga magoti mbele zako. Tunaomba Baba, utukufu wako uwe mbele zetu. Baba, tunaungama dhambi zetu, katusamehe Baba. Na tunapoingia katika maandiko matakatifu, tunaomba Baba, mtumie mtumishi wako kama chombo, lakini mnenaji mkuu ni wewe. Na yote yale atakayozungumza Baba yakaweze kutubadilisha katika mienendo ya maisha yetu. Tukatoke katika kambi tukiwa na utakaso, tukaweze kubadilika, tukaweze kufundishika, ili Baba siku ya mwisho tukakulaki mawinguni. Baba, tuna mengi ya kuomba. Tunaombea wagonjwa wanapokuwa wakihangaika mahospitalini, wanapokuwa wakihangaika hata majumbani. Baba, nyosha mkono wako wa uponyaji kawashike waweze kupona na walitukuze jina lako. Baba, sauti za watumishi wako zinapokuwa zikipaswa sauti, Baba, zikaweze kuita watu ambao hawajalifahamu jina lako na wakaweze kulifahamu na walitukuze zaidi. Baba, linda kila mmoja wetu, linda wakubwa kwa wadogo. Na tunakumbuka sala ya mwanao alipokuwa hapa duniani, aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, kwamba mwapo katika kusali msipayuke payuke kama wana wa mataifa, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Amina.
Wa kumega mkate wa uzima. Hivyo nitamkaribisha pasta aliye. Bwana Yesu asifiwe. Nitawakaribisha wanakwaya ambao wametoka mbali sana kwa ajili ya kuja kutubariki. Karibu sana kwaya kutoka Kahama Central.
Ni usiku, usiku wa manane, ni usiku, usiku wa baridi, ni usiku, usiku mtulivu, ni usiku ule Bwana Yesu akiomba. Ni usiku, usiku wa manane, ni usiku, usiku wa baridi, ni usiku, usiku mtulivu, ni usiku ule Bwana Yesu akiomba. Baba, ikiwezekana, kikombe kiniepuke, bali mapenzi yako Baba naomba yatimizwe. Baba, ikiwezekana, kikombe kiniepuke, bali mapenzi yako Baba naomba yatimizwe.
Ni safari ngumu yake Yesu kubeba msalaba kwa ajili yangu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu. Usiku wenye usaliti, ni usiku wa kukata tamaa, ni usiku usio na faraja, ni usiku ule Bwana alipokamatwa, ni usiku wenye usaliti, ni usiku wa kukata tamaa, ni usiku usio na faraja, ni usiku ule Bwana alipokamatwa. Yuda alimsaliti, Petro alimkana, wanafunzi walilala, maombi hakuna. Yuda alimsaliti, Petro alimkana, wanafunzi walilala, maombi hakuna. Ilikuwa ni safari ngumu yake Yesu kubeba msalaba kwa ajili yangu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu. Ilikuwa ni safari ngumu yake Yesu kubeba msalaba kwa ajili yangu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu. Damu yako Bwana Yesu, naomba nioshe, nisamehe dhambi zangu, mimi mwanadamu.
Zenu. Msiwaonee wivu. Yaani mnazidiwa na sauti ambayo haikuwa na spika, haikuwa na nani hata kidogo kisemeo, inawazidi. Tusemeje kwa waimbaji? Waimbaji, Bwana awabariki. Ni usiku ule Yesu anakaribia kuaga ulimwengu, akiwakusanya watu wote ili waweze kustahimili katika siku nzito ya ajabu, siku ambayo Mwokozi anaenda kufunga historia ya ulimwengu. Ni siku ambayo wasafiri wenzangu tulio nayo Siku ambayo tunaifikia, ambayo ni ya kufungwa historia ya ulimwengu. Lakini kama wanafunzi walivyolala, kama watu walivyoandaa ili wamuue Bwana Yesu wakizani kwamba wanahitaji wa hilaki katika dunia, ndivyo hata wasafiri wanaokaribia huu mwisho wamelala. Hawana habari kwamba tumefika usiku wa manane. Waimbaji, Bwana na wabariki. Ushokola 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni muda mzuri wa mchana wa leo. Watoto wako tuko mbele zako. Tunahitaji kula na kunywa katika hazina yako. Roho wako ajuaye kulisha aje sasa akatulishe. Watoto wako hawa wanahitaji kuona uso wako, wanahitaji wabadilishwe katika makambi haya. Na leo ni siku ya kilele cha makambi, tunapoenda kumalizia makambi yetu. Leo ni siku ya maandalio. Baba yangu na Mungu wangu, njoo uwape chakula kitakachowafanya waweze kuwa washindi wa dhambi. Ni katika jina la Yesu, amina. Fungu letu limejaribu kusema kwamba katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 62 fungu lile la 8, neno la Mungu linasema, Zaburi ile ya 62, msomaji unaweza akasoma.
Kitabu ni cha Zaburi
Ndiyo,
62 fungu la 8 nasema, enyi watu
ndiyo. Enyi watu,
mtumainini siku zote,
mtumainini siku zote,
ifunueni mioyo yenu
ifunueni mioyo yenu
mbele zake.
mbele za Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Hakuna kimbilio la mwanadamu yeyote aliyeumbwa kama siyo Mungu. Enyi watu, jamani, sio miti na watu ndio wewe na mimi. Enyi watu, ifunueni mioyo yenu. Mungu ndiye kimbilio lako, ndiyo kimbilio langu. Haleluya. Unajua, katika ulimwengu huu watu wamekuwa na kimbilio lingine kuliko kumkimbilia Mungu aliye hai. Wamekuwa na matumaini mengine, sio kumtumaini Mungu aliye hai, aliyejifunua kwao, aliyejitambulisha kwao. Wamekuwa na matumaini ya vitu vingine vinavyoharibika. Lakini mtunga Zaburi anasema mtumainini Mungu. Mchana wa leo tunahitaji kumtumaini Mungu. Mchana wa leo nahitaji niwalete kwa watu wawili ambao wito wa Mungu ulitolewa juu yao. Wito wa Mungu ulitangazwa. Na wito wa kwanza ulikuwa kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Shemaya au Shimei. Shimei alikuwa miongoni mwa manabii wa Mungu. Siku moja Akala njama na Absalome mtoto wa Daudi. Alipokula njama, ninahitaji kukuelekeza na kukuonyesha watu waliotoa matumaini kwa Mungu na madhara yakawapata, wakapata shida. Na ndiyo maana mtunga Zaburi anakuja na akamwambia kwamba tumtumaini Mungu, maana Mungu ndiyo kimbilio la kila nani, la kila mwanadamu. Sasa nataka nikuonyeshe watu walio kama wewe, walio kama wale waliokosa kumtumaini Mungu wakawa na matumaini mengine. Shemaya alipojenga mbinu na Absalome mtoto wa Daudi, Absalome akitaka kutawala, kurithi kwa nguvu, Daudi akaelewa hila ya mwanaye kwamba anahitaji kutawala kabla ya mtoto mlengwa aliyeahidiwa urithi abenchi kabla. Basi Daudi alipolifahamu hili, Daudi akaona hawezi kushindana na mwanaye. Daudi akaona kuliko kuendesha vita ya ndani. Tambua ya kwamba Daudi alikuwa ni mpambanaji, na mpaka Mungu akasema, Daudi wewe ni muuaji, huwezi kunijengea hekalu kwa sababu ya uuaji mwingi ulioufanya. Sasa huyu ni jemedari wa vita, lakini ogopa vita ya ndani. Alipoigundua kwamba vita ya ndani ni mbaya, Daudi akaamua kutoroka. Akatoroka na jeshi. Hebu sikiliza huyu mtu ambaye hakumtumaini Mungu, hakuwa na matumaini kwa Bwana, haukuufungua moyo wake kama nabii wa Bwana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Shemaya, wakati Daudi anatoroka, Shemaya akakutana na Daudi na jeshi lake wanatoroka ili wasiendeshe vita ya ndani. Wakati wanasafiri wakakutana na Shemaya. Shemaya akamwambia Daudi kwamba huko unakokwenda Daudi ukafie huko huko. Akamulani kwamba Daudi hustahili kuishi, Daudi huwezi kututawala tena, nenda ukafie huko. Tafakari, huyu ni nabii anamlani mfalme. Mfalme ameogopa vita ya ndani, ameogopa kupambana na mwanaye. Daudi pamoja na ushujaa wake, pamoja na kuwa na Mungu wake siku nyingi, pamoja na kupigana vita nyingi, hakumpiga Shemaya. Alikaa kimya akaondoka. Kwa lugha za kisasa wanasema alimnyutua. Hakujali, akaamua kumwacha Shemaya aseme ya kusema, yeye akaondoka. Alipofika kwenye matuo ya ufichoni, akatuma watu majemedali wake ili waweze kurudi kuikomboa Yerusalemu. Wajemedali wakatengeneza, wakawakamata wote waliokuwa wanamuunga mkono Absalom, wote wakawamaliza. Alafu wakailinda jiji, wakailinda Yerusalemu. Walipoilinda ikawa shwari, vita na shamla shamla kwamba Absalom anaitawala Yerusalemu, ikawa imeisha. Ndipo wakamwendea mfalme wao Daudi. Wakati wanamwendea Daudi ili arudi ikulu, Shemaya akatambua ya kwamba hapa kuna hatari inatokea. Nilimulani akafie huko, nilimulani asirudi Yerusalemu, na leo narudi, itakuwaje? Shemaya akaondoka mbio Miongoni mwa watu wanaoenda kumulaki Daudi wakati anarudi, na yeye akawa miongoni mwao. Akakimbia Shemaya, akaenda akafika, akaanguka miguuni mwa Daudi, akapomoka po. Alipomaliza kuanguka miguuni mwa Daudi, Daudi alimuinua akasema, mwanangu simama, nimekusamehe. Akarudi naye Yerusalemu. Biblia yako na Biblia yangu inasema Daudi alipoona jambo zoezi la kumpindua limeshindikana, ikabidi afanye mpango wa kummilikisha Selemani mtoto wake ili afikie kwenye hatima yake. Shemaya amerudi na Daudi, kesi ya Shemaya ikawa imeisha. Lakini cha ajabu, wakati Daudi anamumilikisha Selemani, alimwambia Selemani akasema, nina maadui ambao hawastahili waishi. Yoabu asiishi, Shemaya asiishi, maana hao watakuwa kichomi katika taifa langu ambalo ndio unakwenda kulimiliki. Selemani akasema, naam, huyu ndiye mfalme. Ikabidi amuite Shemaya. Akamwambia Shemaya, njoo. Shemaya akaja kwa mfalme Selemani. Selemani akamwambia hivi, Shemaya, unajua mabaya uliyomtendea babangu, na ninatambua hila ulionayo ndani ya moyo wako. Sasa sitaki ubaya ambao ulikuwa kwa babangu urudi kwangu. Ninakuomba kaite familia muje muishi Yerusalemu, mutulie Yerusalemu. Lakini agizo ni hili moja tu, amri ni hii, ni moja tu. Utakapokaa katika Yerusalemu, ninaomba usitoke. Usitoke kwenda nje, usitoke kuondoka kwenda mahali popote tofauti na Yerusalemu. Shemaya akasema, asante mkuu, sitatoka, na iwe kama ulivyosema. Shemaya akakaa. Mwaka wa kwanza mambo yakanoga, yakawa vizuri. Umepelekwa mjini, ulikuwa unakaa huko tulikokuwa jana, ni wapi wana? Kombe. Kombe na wapi? Na Sanjandugu, huko Sanjandugu huko tulikokuwa jana. Sasa unatolewa uje ukaribie malango ya Ikulu, uwe Ikulu. Ikulu ni pazuri. Ikulu kunenepa ni kwa siku mbili tu, siku ya tatu kitambi kimeota. Akakaa Yerusalemu mwaka wa kwanza, akakaa Yerusalemu mwaka wa pili, mwaka wa tatu watumishi wa Shemaya wakamtoroka Shemaya, wakaenda nchi ya nje ya Yerusalemu, wakaenda kwa kwao. Baada ya kuwa wametoroka hao watumishi, akaonekana Mwisraeli mmoja ametoka kwenye ile nchi kwa ajili ya matembezi na shughuli zake. Wakati yuko kwenye nchi jirani, ndiye akaona watumishi wa Shemaya wako kule. Na baada ya kuona wako kule, ikabidi alete habari kwa Shemaya ambaye ndiye bosi wao. Akamfikishia, anasema Shemaya, anasema mimi hapa, watumishi wako wako hapo? Anasema walishatoroka ndugu yangu hapa na tapatapa. Anasema wako sehemu fulani nje ya ng'ambo tu ya nchi yetu, hiyo nchi jirani ndiko watumishi wako walikokwenda. Shemaya akasema, ha, hii watumishi wako wamepatikana. Akapanga kuondoka kwenda kuwachukua wale watumishi wake. Akaenda usiku, watu hawaoni, akakimbia akaenda.
kule nchi nyingine tofauti na nchi ya Yerusalemu. Alipofika kule akawakamata wale watumishi akawarejesha usiku usiku ule ule. Sasa bahati mbaya wakati anarudi anakutana na walinzi wa Daudi, maana nchi haiwezi kukaa bila kuwa na walinzi wachunga usalama. Wakawa na Daudi, wakakutana na Shemaya anawarudisha watumishi wake nyumbani. Walipofika wale walinzi wakampa taarifa Selemani. Sema, Mfalme Selemani, una ahadi na Shemaya, ulimwahidi kwamba sitoke. Sasa leo hii Shemaya tumekutana naye, ametoka, amekuja na watumishi wake. Selemani hakukawia, kuliko pambazuka tupo hapo, akatuma maaskari, kamuiteni Shemaya. Shemaya akaenda akaitwa. Baada ya kuwa Shemaya ameitwa, rafiki yangu, baada ya Shemaya kuwa ameitwa mbele ya mfalme, Shemaya akaulizwa na mfalme, Shemaya, jana ulikuwa wapi? Akasema, mheshimiwa, akaanguka kifudifudi kama mheshimiwa, kwa kweli watumishi walitoroka, na kisha nilipopata kwamba wako sehemu fulani nikaondoka, nikaenda kuwaona na nikaenda kuwaleta, nikawa nimetoka. Selemani akamwambia Shemaya, unakumbuka kiapo changu na wewe? Nikwambia tangu awali wewe ni mtesi wa baba yangu, ulimsumbua baba yangu kwenye utawala wake, na nikakwambia usitoke, lakini jambo la ajabu umetoka. Mfalme akasema, akampulisha akida askari, akamkamata Shemaya, akampeleka, akaenda akauawa. Shemaya akauawa. Shida ni kwa sababu aliagizwa asitoke. Mchana wa leo, washiriki wangu wa mtaa wa Ushokola na washiriki wangu wa mtaa wa Kahama, nawaletea ujumbe huu. Tumekuwa na safari ya kwenda mbinguni na tumeelezwa na Biblia katika fungu letu kuu. Katika fungu letu kuu limetueleza ya kwamba tunahitaji kumtumaini Bwana. Yeye ndiye ambaye ni kiongozi wetu. Yeye ndiye ambaye anaweza kuokoa maisha yetu. Lakini swali ni hili. Je, habari hizi tangu uzipokee, tangu kuamini kwako, tangu unampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ukamfahamu huyu Mungu, ukaingia darasa la ubatizo, ukaenda ukabatizwa, na kwenye ubatizo ukaapa, je, haujatoka? Je, haujatoka? Shemaya alitoka kuwafuata watumishi. Je, tangu unampokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako haujatoka? Kutoka kuko kwa aina nyingi. Maana ya kutoka ni kupoteza matumaini ambayo ni yale ambayo Bwana ameagiza ili ukayaishi. Na ndio maana fungu letu kuu linasema mtumaini Bwana kwa mioyo yenu yote. Je, mmemtumaini huyo Bwana? Mbona mmetoka? Hapa kuna waliotoka kwa ajili ya uzinzi, wametoka.
Huko ni kutoka. Hapa kuna watu wanasengenyana, tena ni washiriki wa kanisa hili moja, wanasengenyana. Huko ni kutoka. Wapo hapa mnaoneana kijicho, huko ni kutoka. Bwana Mungu anasema mtumaini ni Bwana kwa mioyo yenu yote, nanyi mtaokolewa. Haleluya! Si vinginevyo. Hatuwezi kuurithi ufalme wa mbinguni bila kumtumainia huyo aliyejitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Hatuwezi. Kama hatuwezi kumkubali Yesu Kristo aliyekubali kuangikwa msalabani kwa ajili yetu, akatupa vizu vya kutuzuia, akatupa vikinga hewa vya kukinga ili tusiingie, akatuelekeza namna ya kuishi, tukaacha kumtumaini huyo Mungu, uzima wa milele hatuwezi kuupata. Wapo tulioko hapa tumekaa na wengine ndio wanasinzia, lakini anasema umetoka kama Shemaya alivyotoka. Unajua shida inayosumbua kanisa la Mungu, shida inayosumbua watu wa Mungu ni baada ya kupata na kufanikiwa. Shida nyingine ya pili ni baada ya kuwa afya inaruhusu, hukuugua, hukuuguza, uko safi. Kumtumaini Mungu kunaisha ndani yetu. Na ndiyo maana watu wengi tumedumbukia katika dhambi. Dhambi yoyote inayotendwa na muumini au mshiriki wa kanisa, huko ni kutoka, ikakome katika jina la Yesu. Na hapa mmetoka. Wengine tuko hapa, kuna watu wanakunywa bia hapa, umetoka. Wamo hapo mlioketi ni wazinzi, tena wengine mmekaa na mahawara zenu, huko ni kutoka. Angalia, utakufa kama Shemaya. Shemaya aliuawa kwa ajili ya tatizo la kutomtumaini Mungu. Matumaini yake na moyo wake ukaelekea kwa mambo ya duniani. Mwisho wa hayo alipoteza maisha yake. Wewe na mimi mchana wa leo, kama hatuwezi kumtumaini huyu Mungu, hakika yake tutapotea, hakika yake tutakufa. Tumetoka kwa aina mbalimbali. Hapa walioketi hapa kuna watu wametoka kwa kula zaka na sadaka. Nishukuru watu wa Ushokola, mumefanya jambo la maana. Baadhi ya makanisa mawili mulikubali kwa mioyo yenu mkakumkubali huyu Kristo. Jana tulikuwa tumeenda kutenga ng'ombe na mbuzi, na jana hiyo hiyo zoezi nikatoka nimelimaliza, tukaacha nimeuza na hizo ng'ombe tukapata 4,680,000. Kwa hiyo kuna watu wametoka kwa kuona mpango wa Mungu, sauti ya Mungu, maisha yao kwa ajili ya kumrudisha vitakatifu Mungu, wameenda mbali. Wezi wanaenda mbinguni. Kule nyuma wezi wanaenda mbinguni. Mbona nyinyi ni wezi, mnamwibia mfalme wa wafalme, mtaingia mbingu za nani? Labda ziwepo mbingu za baba yenu, sio mbingu za Mungu anayesema tumtumaini yeye. Tena anasema tukimtumaini yeye tutaishi, tutaishi. Wamo hapo mioyo inauma, wamo hapa waliokaa familia zao hazina amani. Wamo hapa wamekuja wake zao tu, kwa sababu vurugu iliyoko ndani ya nyumba Haina, yani haisemekani. Waume zao wamebaki nyumbani. Wamo wamekuja waume zao tu, lakini wake zao hawakuja kwa sababu nyumba ina vurugu. Huko ni kutoka. Mchana wa leo, rafiki yangu mpendwa, ninaomba urudi kwa Kristo. Ninaomba ujenge uhusiano wako na Bwana wako, maana si salama. Kisa hiki kinachokitoa cha Shemaya kimejengwa katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 fungu lile la 36. Historia hiyo inaeleza mpaka katika fungu la 46 utaona Shemaya alivyokeuka matamshi ya mfalme. Fikiria rafiki yangu mpendwa, huyu bwana alikuwa ametenda kosa ambalo mfalme Daudi angestahili kumuua. Maana Daudi alikuwa muuaji. Alikuwa anashambulia hao watu wakorofi wote, ni kufyeka na kumaliza. Lakini rehema za Mungu zikaendelea kumtunza Shemaya. Hakumuua alipoanguka miguuni pake, akamrehemu, akamwachia uhai. Ni mara ngapi rafiki yangu umeenda mbali na Bwana, umemkosea Mungu wako, hajakuwa na kwenye makambi haya amekuleta, bado umekaa, hutaki kuiungama dhambi yako. Ndivyo Shemaya alivyokuwa. Rehema ikatoka kwa mfalme Daudi, akarehemiwa asiuawe. Akaja mfalme Selemani mwanae na Daudi, akamuita Shemaya, akamwambia, mwanangu, unajua ulichokifanya, unajua ulichokitenda kwa baba yangu. Ninaomba, ninakusihi, ninaomba uje Yerusalemu kae. Ninajua kukaa porini huko ndiko kulikuletea vishawishi, ukashawishika kwamba Abisalomu atakapotawala huenda atakupa waziri mkuu, huenda atakupa kuwa katibu tarafa, au atakuweka kuwa waziri. Ninajua hicho ndicho kilikushawishi moyoni, kwa sababu uko mbali, una shida. Sasa njoo mwanangu, njoo ukae Yerusalemu. Baada ya aina mbalimbali. Lakini huyu Mungu aliyemrehemu Shemaya bado ni Mungu wako. Amekurehemu mwaka mzima na leo huko makambi. Haleluya. Ombi kwako usitoke. Ombi kwako usitoke. Ninatambua mmetoka kwa aina mbalimbali, lakini huyu Mungu anayeisoma mioyo yenu ameamua awalete muiungame dhambi yenu ili msirudie kutoka. Haleluya. Usitoke. Kutoka ni hatari. Kutoka ni kusaliti maisha. Kutoka ni kuiangamiza familia yako. Na watu mmeamua kwa siku hizo, kabla ya kuja kwenye mkutano huu, mlikuwa mmeamua kutoka. Lakini Yesu atukuzwe kwa sababu ametamani aokoe maisha yetu. Ndio sababu umekuja katika makambi haya. Ndio sababu anahitaji akuongoze ufikie kwenye toba. Mchana wa leo nitakuwa na wito wa aina tatu. Nitakuwa na wito wa aina tatu. Wito wa kwanza ni huu hapa. Yawezekana ulitoka, lakini tangu utoke mwaka umeisha, dhambi hiyo iliyokufanya kutoka haujaiungama. Unaweza kuja hapa mbele ili tuombe dhambi yako ikasamehewe. Huo ni wito wa kwanza. Yawezekana ulitenda dhambi huko, Na tangu utende dhambi huko ukawa umetoka, na dhambi hiyo hujaiungama. Kwa makambi haya Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama ndiyo kusudi lako, waweza kusimama na kuja hapa mbele. Wito wa pili. Wito wa pili. Yawezekana kuna sababu zilizokufanya ukatoka, aidha ni magonjwa. Njoo, njoo hapa mbele. Ninatambua hata kama usiposimama, hata kama usipokuja, lakini ninatambua mwaka mzima umetoka, na ulivyotoka yawezekana hujaiungama hiyo dhambi, lakini Yesu anahitaji kuisafisha dhambi yako iliyokufanya ukatoka. Njoo, njoo kwa Bwana akusamehe, akutoe kwenye uovu ambao umekuwa nao miaka mingi ikikusumbua. Wito wa pili, kuna watu tumekuwepo humu kanisani ni Waadventista wa Sabato, lakini ni wezi wa zaka na sadaka. Wanasema dhambi mbele za Bwana, maana kuendelea kwa mwizi siwezi kupata nafasi ya uzima. Hiyo ni nafasi ya pili, unaweza kuja. Na anayekuja aje moja kwa moja mpaka hapa mbele. Huwezi kuwa mwizi ukaingia mbinguni. Uirudishe zaka uliyokula, iliyokufanya ukatoka. Na humu ndio wengi wa zaka na sadaka, kama angeingia leo mbingu msingekanyaga. Njoo rafiki, tunahitaji kabla hatujaahirisha kuondoka kurudi kwetu, kurudi kwenye makambi mengine, Yesu anahitaji kusamehe hiyo dhambi na kisha urudishe vitakatifu vya Mungu. Njoo, njoo kwenye nani hii hapa, hapa waimbaji wanaposimama, njoo wale wanaosema dhambi hii ya kukula zaka na sadaka kwa muda mrefu, na Mungu anasema ukitoka hakika yako utakufa. Niliwaambia juzi, nikawaambia ya kwamba Eliya alirudisha vitakatifu vya Mungu. Ilipofika amekimbia akimwogopa Ahabu asimuue. Yezebeli akiwa amesema kwamba kesho kama masaa haya alivyowatendea manabii wangu, na mimi kesho masaa kama haya atendewe kama alivyotendea manabii wangu. Eliya aliposikia, pamoja na kutenda maajabu na makuu, alikimbia nusu ya kufa. Ilipofika wakati wake, yuko mahali ambapo ni pautata, hakuna chakula, hakuna chochote. Bwana akareta kunguru, kunguru ambao ni wataalamu wa kula nyama, lakini wakamletea Eliya nyama na mkate. Sasa tunakokwenda huko, huko mbele tunakokwenda, yawezekana tutakuwa katika mapori, tutakuwa katika mapango. Kuna ubatizo mkubwa, njoo mkazaliwa upya. Hamuwezi kukaa katika dhambi wakati Mwokozi alikufa kwa ajili yenu. Njoo, njoo rafiki, njoo kijana. Bwana akubariki, Bwana akubariki binti, Bwana akubariki mzee. Njoo.
Nakumbuka Bwana mateso yako, ulivyoumia msalabani, uzito wa dhambi za wana ulivalishwa mijeledi uliyopigwa Bwana, ulivumilia mimi nipone, kwa sababu yangu uliangikwa, kofia ya miiba ulivalishwa, mijeledi uliyopigwa Bwana, ulivumilia mimi nipone.
Ninatambua tuna makanisa sita yako hapa, wale wanahitaji kwenda kuzaliwa upya. Njoo, njoo, karibuni. Naona binti zangu, naona mama zangu, njoo mkabatizwe, ubatizo, njoo. Asante sana mama, karibu. Asante mama yangu, asante kijana wangu. Njoo, Yesu anahitaji alete wokovu kwako. Njoo mama yangu.
Wa dhambi, msije mkafia katika dhambi kabla ya kuzaliwa upya. Njoo. Wale walioko kwenye matanda yao ambao hawajasikia sauti hii, usipoteze muda, njoo.
Kwa sababu yangu uliangikwa, kofia ya miiba ulivalishwa, mijeledi uliyopigwa Bwana, ulivumilia mimi nipone.
Karibu binti, karibu binti,
Kwa sababu yangu uliangikwa, kofia ya miiba ulivalishwa, mijeledi uliyopigwa Bwana, ulivumilia mimi nipone.
karibu. Bado umesubiriwa, mbingu zimekusubiri, maana hata Shemaya mbingu zilimsubiri. Njoo rafiki, njoo kwenda kuomba. Naomba uliyebaki huko mbele uje hapa mbele. Yesu anahitaji kuleta utakaso kwa watu wake. Yesu anahitaji asimpoteze hata mmoja, maana andiko linasema ulionipa sikumpoteza hata nini, hata mmoja. Kimbia mama, njoo ukabatizwe. Ulirudi nyuma, Yesu anakuita. Maana Shemaya alirudi nyuma alipomkubali Absalomu akafanya njama ili wakampindue mfalme wao, lakini Daudi hakumuua. Na wewe ungefia huko, hata kuja makambo usingekuja. Njoo rafiki, fanya haraka. Njoo wewe mama, wanaohitaji kwenda kupata ubatizo kesho, njooni. Waliokuja wakasikiliza neno la Mungu wakaamua yatoe maisha yao upya na kesho wabatizwe, njoo. Kabla hatujaingia magotini, naomba usogee. Bwana na wabariki. Tunapomalizia somo letu, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 fungu la 21. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Msomaji karibu. Ninawaona watu ndio wanatoka makambini huko. Ngoja tuimalizie hii fungu halafu ndio tushuke magotini. Tutahitaji kumweleza Mungu mahitaji yetu. Tutahitaji kujiweka wakifu mikononi mwa Mungu, maana Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
18 fungu lile la 21.
18:21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote
Ndio. Naye Eliya akawakaribia watu wote akasema,
akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini?
mutasita sita katika mawazo mawili mpaka lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni.
mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu,
Ikiwa Baali munamuona ni Mungu,
haya mfuateni yeye.
sasa watu wa Ushokola fuateni huyo.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hawakujibu neno. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Ushokola, ni wito wa pekee, ni Bwana anayekuita. Yawezekana ulitoka, ndio wito wa kwanza. Ulitoka kabisa, labda kwa uzinzi, labda kwa wizi, labda kwa uasherati, huenda kwa kuvuta sigara, huenda kwa kunywa pombe, huenda kwa kuishi na familia yako kwa kuleta hatari katika familia. Umetia misongo watu na watu wamefungwa, wengine wako mahututi kwa ajili yako. Yesu anasema njoo. Huko kote ni kutoka. Unahitaji urejee kwa Kristo akupokee. Wachungaji wangu, Ndagi, njoo mchukue maiki hapa, tutawaweka mikononi hayo magurupu matatu, tutaomba wote. Mmoja ataombea moja, mwingine ataombea lingine, na mimi nitamaliza kwa watakaokuwa wamesalia, maana nina wito wa aina tatu. Ndugu yangu, kabla hujachelewa, nafasi ni hii, kabla hatujashuka magotini. Yesu anahitaji kuleta wokovu wako. Usirudi katika makambi haya ukarudi na dhambi ulizokuja nazo. Wewe unazifahamu, na hapa mbele za Mungu, Mungu anakuona. Fanya haraka, njoo ili upate wokovu. Mtumishi wa Mungu, asante.
Kuna jua kali, watu wako kwenye jua kali, tutaomba tukiwa tumesimama. Haleluya. Karibu kwa maombi wachungaji, mkiwaweka mikononi mwa Mungu watu wa Mungu.
Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tumekuja kwako kushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi hii kwa siku ya leo, siku ya kilele ya makambi. Wiki nzima tumekuwepo hapa. Kile kilichotolewa tunaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akiwezeshe maishani mwetu ya kiroho.
Amen.
Baba wa mbinguni, nashukuru kwa sisi uliotuleta bado tuko hai, jina lako litukuzwe.
Amen.
Amen.
Kwa sisi uliotuleta bado familia zetu ziko hai.
Amen.
Naomba kwa jambo la kwanza kwa ajili ya ambao wamejitoa kwa ajili ya kuzaliwa upya, ubatizo, kwenda kuzika dhambi ambayo tabia hiyo na hiyo yote ni msisitizo ulioanzisha Yesu mwenyewe. Uliingia katika tumbo la maji kwa ajili ya kutuonyesha kielelezo. Wewe uko na dhambi, lakini ukasema kila atakayefanya hivyo ataokolewa.
Amen.
Sasa wote tulipita huko, kama tulikiuka sehemu yoyote, tunaomba utukumbushe tutubu.
Amen.
Lakini kwa wale waliokuja wakasimama leo wakajitoa mbele wakatembea, waangazie nuru yako. Wajue ya kwamba wametangaza vita na kudharau shetani asubuhi na mchana.
Amen.
Amen.
Hii dharau iendelee, wamdharau kweli wanapokuwa mikononi mwako.
Mm.
Maamuzi yawe mazuri, uwakinge, uwalinde watakapofanya maamuzi ya kesho mpaka kutoka kwenye tumbo la maji. Basi Roho Mtakatifu ambaye alionekana siku ile Yesu baada ya kutoka kwenye maji aliyopatikana kwako, tunaomba patikane kwao pia.
Amen.
Mm.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru umesema pamoja nasi.
Mm.
Ninasimama kuomba kwa ajili yetu sote ambao kwa namna moja ama nyingine tumetoka mikononi mwako kwa dhambi tofauti tofauti, na kila mmoja anajijua, na we mwenyewe Mungu ujuaye yote unajua. Ninakusihi kambi hili kabla ya kilele chake na kufungwa kwake, huyu mdhambi aliyekuja na dhambi ya uongo, uzinzi, ulaji wa zaka na sadaka, kuvunja sabato, ndiyo masengenyo, manung'uniko, kijicho, fitina, ukabila, chuki, katika kilele cha makambi haya tutakase Bwana.
Amen.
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 Hapa wote tumeshikwa, kila mmoja anakiri kuna mahali alitoka.
Mm.
Turudishe kwa Roho Mtakatifu na kwa neno lako.
Amen.
Tunaomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo, amen.
Amen. Baba yangu na Mungu wangu, ni mchana wa leo watoto wako tumekuja, tunaomba utupokee.
Amen.
Angalia maumivu ya mioyo ya wana wako. Mchana wa leo wametembea kwa miguu yao wakikiri ya kwamba wanahitaji wapate wokovu, wagawie sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Baba yangu, wapo waliojitoa kwa mara ya kwanza kukukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wapokee e Mola.
Amen.
Na baba yangu, wakinge na yule mwovu, maana maamuzi hayo shetani hapendezwi nayo, lakini kwa sababu alishindwa pale msalabani, akashindwa kwa viumbe wako waliojitoa mchana wa leo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Tunaomba maombi yote yaliyoombwa na watumishi wako na maombi yaliyoombwa kimoyomoyo na wana wako waliosogea mikononi mwako, waliotoka kwa aina mbalimbali.
Ndio.
Yesu, mchana wa leo naomba wapokee. Yesu, kama walivyokuja wote wakaingia katika zizi la mbinguni. Naomba hayo yabariki, ulibariki neno lako, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaomba wale waliojitoa kwa ubatizo, wazee wa kanisa pateni nafasi, wapewe nafasi kwenye vivuli pale. Kila kanisa lijue watu wake waliojitoa na mbele. Ka sauti sisi wahubiri huwa tunakatakaga. Unawekapo ka sauti kidogo angalau bado tuna kazi ya kufanya, angalau hapo. Hata sisi watu tunajisikia, unaelewa hii sauti ina ujazo, hii imepungua. Yesu alishiriki maisha yetu, alizaliwa kama sisi, maana alitwaa ubinadamu, akatwaa namna ya mtumwa, akafanana na mwanadamu. Wafilipi inaeleza, Wafilipi ile 2:5 hadi 11 inaeleza kwamba na alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, yeye mwenyewe akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Hayo yote yanatuambia alifanana na sisi. Danieli alipomwona akija katika mawingu baada ya vita vya wale wanyama wanne, ukisoma ile Danieli 7 kuanzia aya ya 11, anasema kisha nikamwona mmoja mfano wa mwanadamu, hakuna mwingine isipokuwa ni Yesu peke yake. Mmoja mfano wa mwanadamu, amefanana na sisi, na kwa sababu hiyo Yesu ni ndugu yetu. Bwana asifiwe sana. Yesu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni mtu wa damu pamoja nasi, ana uwezo wa kuchukuliana nasi katika hali zote ili aweze kutuokoa. Na hivyo hoja yetu nasema ndugu zake na Yesu. Kwa sababu ya wakati na makusudi niliyoyaona hapa, naomba nijisomee mwenyewe kitabu cha Luka sura ya 8 na aya ya 19 hadi 21. Biblia inasema hivi: wakamwendea mama yake na ndugu zake, ndio wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kuonana nao. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ndiyo hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa amemaliza kubatizwa, amechagua mitume, ameanza kazi yake ya kimishonari. Na alipoianza alijitanabaisha kwamba sasa mimi si mtu kama ninyi, lakini pia upande wa pili ni Mungu halisi. Na hivyo akawa akitembea kule na kule, huku na huku, akizunguka. Biblia inamtaja, nitasoma kwa ushahidi, Mathayo 9, Mathayo 9 na aya ya 35 na kuendelea. Mathayo 9 aya ya 35 na kuendelea, Yesu anasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa, magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hapa tunapata ushahidi Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji. Kwa hiyo Yesu alihubiri mjini na alihubiri vijijini, na kwa sababu hiyo akawa mtoro kwao, mahali alipozaliwa kwa Mariamu na Yusufu. Na unajua akiwa pale kwao, Biblia inatuambia Yusufu kabla ya kumwoa Mariamu alikuwa ametoka kufiwa na mke huku nyuma. Kwa hiyo Yusufu, Mariamu hakuwa mke wa kwanza. Baada ya kifo cha mke wa kwanza ndipo alimuoa huyu Mariamu. Kwa hiyo Yesu anapozaliwa anakuta kwenye hiyo familia ya mzee Yusufu kuna watoto wengine wapo hapo wakubwa tu. Na kitabu cha Marko sura ya 6 kinatupatia habari hiyo. Marko 6 aya ya kwanza na kuendelea inasema hivi: akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Fungu la 3, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yusufu na Simoni? Ndiyo, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwa ajili yake. Ndipo Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo Yesu alikuwa na ndugu zake Yosefu, Yakobo, Yose, Yakobo, Yuda na Simoni, na neno maumbu ni dada zake. Na kwa tamaduni za Kiyahudi wanawake walikuwa hawaandikwi muda huo, na ndio maana hutaona popote wametajwa, hata toka uumbaji inataja tu Biblia, Adamu akazaa wana wa kiume na wa nini, lakini wa kiume baadhi wakasema, wa kike hawakutajwa kabisa, ila tu uelewe walikuwepo wa kike na wa kiume. Na hapa tunakutana na habari hiyo, hawatajwi dada zake, lakini imetaja na maumbu zake hatunao hapa kwetu, kwa sababu wanaona Yesu anafanya miujiza, anafanya watu wanapona, anawafumbua viziwi, walemavu wanatembea, mabubu wanazungumza. Neno linasema swali lao, amepataje wapi haya? Ameyatoa wapi haya? Kwa nini maswali haya? Kwa sababu walimtazama kama ndugu yao. Na hivyo kama ulikuwa unasoma vizuri pamoja nami tulikotoka, utagundua kwamba fungu tuliloanzia la Luka linatupatia ndugu zake na Yesu kundi la kwanza, ambao Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaoketi kulisikia neno la nani? Lakini ukija hapa kwenye Marko inasema ndugu zake hatunao hapa kijijini, Simoni, Yakobo, Yose na dada zake tunao. Amepataje kujua haya? Wale ndugu wa damu ni kweli wanakubali miujiza ya Yesu, ni kweli wanakubali uweza alio nao, ni kweli wanathibitisha ana Mungu ndani huyu, na ndio maana anafanya haya. Lakini wakija kwenye mazingira ya kuzaliwa kwake, jirani zake, familia ni moja, ameyatoa wapi huyu? Eti hoja inasema wakajikwaa kwa ajili yake, wakachukizwa, hawakumsikiliza. Wewe ni ndugu yake na Yesu wa upande gani? Je, ni wa wale wanaoketi Kulisikia neno la Mungu au wale wanaomfahamu Yesu kama ndugu yao wa damu, mtu wa nyumbani huyu. Wakati mimi naanza kuhubiri, nilikuwa tu natoka kumaliza darasa la saba. Kulikuwa na mzee wa kanisa na mahubiri nilipoyaanza ilikuwa kimaajabu sana. Nilikuwa natoka darasa la saba na sikuwa mjumbe wa baraza la kanisa mpaka muda huo, lakini nilikuwa mwalimu, nimeanza kuchipukia mwalimu wa idara ya vijana wa Pathfinder. Na nilipokuwa nikipewa hotuba za Jumatano hivi na kufungua Sabato, wakati fulani napewa ibada ama mafundisho ya mchana, baadhi ya watu walikuwa wananiambia utakuwa mhubiri. Mshike jirani yako mkono, mwambie mwenzangu, uko hapa au jikoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa na yajali hayo maneno. Unahubiri vizuri, wewe utakuwa mhubiri. Sasa kulikuwa na mzee wetu wa kanisa na alikuwa amechaguliwa ndiye atahubiri. Lakini ilipofika Ijumaa kama ya leo, aliugua ile malaria kichaa, akakimbia uchi mpaka kijiji cha tatu, akakamatiwa huko. Kumbe mimi baadaye nilijua ulikuwa mpango wa Mungu. Sasa kesho wakakaa baraza, tulishaweka na mabango mtaani, tunafungua mahubiri Jumapili, mhubiri mwenyewe kichaa. Nini kifanyike? Baraza la kanisa likakaa, wakajaribu kutafuta watu wanaowajua huku na huko, kila wanayempata nawaambia niko tayari kuhubiri, lakini sio kwa kesho Jumapili, muongeze muda. Lakini tena tunajiuliza, tunawaambiaje watu mtaani? Na tulishawaambia Jumapili effort inaanza. Ndipo baraza wakarejea wakasema, jamani, tutafuteni wahumu humu kanisani. Sasa kwenye kutafuta wahumu humu wakajaribu na penyewe yule yule nilikuwa nasimuliwa, maana sikuwa mwanabaraza. Mwisho wa wakati wakasema, kwa kuwa wote wanakataa, yule kijana wetu wa idara ya vijana yule anaweza, yule kijana tumpe effort. Ninatoka nyumbani jioni, tunarudi mafundisho ya jioni saa 9, ninashangaa mzee wa kanisa yule wa pili anasimama kutangaza mhubiri wa kesho, natangazwa mimi. Nikanyosha mkono, mzee, lile baraza mliomba? Wakasema maombi tuliomba sana mpaka tufikie wewe. Akasema mwenzenu hata mkoti sijawahi kununua, naanzaje? Wakasema Roho Mtakatifu atakufunika. Waliponena, mwisho wa wakati nilijitetea, sikufanikiwa, ndipo nikakubali, nikasimama. Kweli baba ndiye alikuwa ananipika usiku, kesho nasimama hivyo hivyo. Watu walikuwa wakija wanasema, jamani, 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 litoto lidogo, lakini tunamuona Yesu. Efoti ya kwanza ya wiki 2 ndiyo nimeanzia, watu 62 wakabatizwa. Ndio ulikuwa mwanzo wa huduma hii mpaka hapa sasa. Sikia nikwambie, Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa walioketi kulisikia neno la nani? Tunapofunga makambi haya, ninapenda nikushauri wewe mtu wa Ushokora, wewe mtu wa Ibumba, wewe mtu wa Makubi, wewe mtu wa Kombe, wewe wa Isanjandugu, wewe mtu wa Mwamapole, wewe mtu wa Mkuyuni, wewe mtu wa Tuombe Mungu na Imanda, nakwambia hivi, ukitaka kuwa mtu mwingine kwenye dunia hii na hasa ya sasa iliyochanganyikiwa, shika kitabu hiki. Tembea na kitabu hiki. Amini maneno ya kitabu hiki. Wapendwa, niwaambie, Biblia ikiinuliwa juu hatutaaibika.
Mafundisho yaliyotolewa kwenye kambi hili, kila kipindi kikija na kutoka, yametujenga kwenye kitabu hiki. Nendeni msimame na Biblia, haijalishi mazingira ya kubadilikie, chini ya neno la Mungu tutashinda, na ushindi ni hakika, na ushindi ni hakika. Hakuna mtu yeyote aliyekiinua kitabu hiki juu popote katika historia ambaye aliwahi kushindwa. Hakuna, hakuna. Na nikutangazie msabato wa karne ya 21, iamini Biblia, ifuate Biblia, tembea juu ya neno, tembea juu ya neno, tembea juu ya neno. Katika neno la Bwana tutaokolewa. Yesu anatangaza jioni ya leo, ndugu zangu ni hawa walioketi kulisikia neno la Bwana. Hamtajuta. Wale waliotumia muda wao kutoka nyumbani kuja kukaa kwenye vibanda siku 7 hapa, ikiwa haya yaliyofundishwa yatafanyiwa kazi kama walivyoimba waimbaji, tukawa watendaji wa neno, mnarudi nyumbani mkiwa viumbe wapya kabisa. Unarudi ukiwa mtu mwingine kabisa. Bwana akutie nguvu kusimama katika neno lake. Na Yesu amesema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa walioketi kulisikia neno la Bwana. Endelea kukaa miguuni pa Yesu ukisikiliza maneno yake. Mungu akubariki jioni ya leo na bariki neno hili kwa jina la Yesu, amina. Simama tupate kuomba. Tuombe. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, ndugu zako katika mwili walisema, umetoa wapi haya? Tena mahali fulani waliuliza, amepataje kujua huyu elimu ambaye hakusoma? Lakini uliwajibu, mafunzo yangu si ya ulimwengu huu, bali ni yake aliyenipeleka. Nasi katika makambi haya tulikuwa katika chuo chako. Mchungaji Ndagiwe ametupitisha chuoni, Pastor Sulila ametupitisha chuoni, Pastor Gideon ametupitisha chuoni, Pastor Jirondela ametupitisha chuoni. Tumekubali kukaa miguuni pako kulisikia neno lako. Jambo moja tunaomba kwako, ili haya maneno yatulie ndani yetu. Roho wako Mtakatifu ikiwa atatubadilisha akatutakasa, neno lako likakaa ndani, umetuahidi ya kwamba tutakuwa viumbe wapya. Tutanena neno lako, ni miujiza itatokea. Tutatamka neno lako, watu watakuamini, kwa sababu sio sisi tunaonena, bali ni Roho wako akiyanena maneno yako kwa vinywa vyetu. Kambi hili linapokwisha, ruhusu watu wako warejee nyumbani wakiwa wameshiba maneno yako. Utapia mlo wa kiroho sasa ukome katika jina la Yesu. Na katika mianzo ya Sabato hii, ninapenda kuomba ombi la pekee kuziweka wakifu ibada zote za kesho, tangia shule ya Sabato, huduma kuu na vipindi vya jioni, vikawe sehemu ya baraka nyingine tena kati ya baraka za siku 6 zinazopita, kuongeza na siku ya kesho, tutoke tumejazwa na neno lako. Na tukawe na nguvu nyingine tena ya kuukabili mwaka mwingine kuja makambi mengine ya 2026. Asante kwa sababu utatenda hivyo. Tumeomba kwa imani kabisa katika jina la Yesu. Semeni amina.